Mkoani Kagera, jeshi la polisi mkoani humo limewaomba wakazi wa kijiji cha Bugasha wilayani Muleba kutoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa watuhumiwa wanaodaiwa kuchoma moto nyumba 13 kwa siku tofauti tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Ombi hilo limetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Max Mhindi wakati alipotembelea na kujionea hali halisi ya tukio hilo. Charles Mubea na taarifa kamili.
Hali inaonekana tulivu katika kijiji cha Bugasha, ukimya ukitawala, huku shughuli za kawaida kama kilimo zikiwa zimesimama kwa sasa, kila mmoja akihofia moto ambao chanzo chake bado hakijajulikana, ambao umeteketeza jumla ya nyumba 13 hadi sasa.
Nikasikia kitu kinaanguka, kinafanya kama helikopta.
Walau wakazi hao kwa sasa wameanza kupata faraja baada ya jeshi la polisi kuanza kufanya jitihada mbalimbali za kutafuta kiini cha moto huo, lakini bado hofu ikitanda miongoni mwa wakazi hao, huku wengine ambao bado hawajafikiwa na janga hilo wakianza kuezua mapaa ya nyumba zao mapema.
Ilivyokuwa inafika mida ya saa 5 mchana, nyumba baada ya moja, moja baada ya nyingine inaanza kuungua, inaanza kuungua. Sasa ilipofika kwenye ile nyumba ya tofali na hapa, tukasemekana kesho yake ikafuata nyumba ya mzee wa pale. Sasa tukaona sisi tulio kando ya maeneo ya jeshi tukaamua tuwezue ili usije ukawa madhara.
Asilimia kubwa tulivyowahoji wanatuambia kwamba labda inaweza ikawa imani za kishirikina au miujiza mbalimbali ambayo inaweza ikajitokeza kwa sababu hawajaona mtu anayechoma.
Ndio, sisi hatukuzoea, ilikuwa jambo geni hili, ndio imeleta wasiwasi. Tushirikiane tu kwa ulinzi, tuone kama jambo hili litaisha.
Katika mkutano wa hadhara, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Max Mhindi anawataka wananchi hao kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuondoa sintofahamu ya chanzo cha moto huo.
Ni kitendo cha kinyama kuchomea watu nyumba moto, ni kitendo cha kulaani. Hivi hebu wewe fikiri kama wewe unavyochoma nyumba za watu moto na wewe ya kwako ikichomwa itakuwaje? Muwe wa kweli na muwe wa wazi kwenye hili jambo.
Mkuu wa kitengo cha intelijensia mkoani Kagera Bundala Msiba anawataka wakazi wa kijiji hicho kuacha kuhusisha janga hilo la moto na imani za kishirikina.
Tunaamini kwamba hakuna moto unaozuka. Moto uliozuka ni moto wa Mungu na Musa. Moto uliobakia wote unaanzishwa, unaanzishwa na kitu, unaanzishwa na mtu.
Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.